Lakini mimi natoa maagizo na amri halali ya serikali kutokana na mambo hayo yote nilikuelezea, ikiwemo maji huna, hali chafu, huna leseni ya kulaza watu, lakini pia na biashara ya muda mfupi unaoendesha.
Maji yapo, sema tu tunasafisha.
Kuanzia leo nimeifunga rasmi mpaka pale utafuata masharti na kuomba ruhusa serikalini kwa mujibu wa taratibu.
Watu Wa kulala baba, watu
Ninasemaje? Kuanzia sasa hivi nimepafunga mahali hapa, pasiendeshwe biashara aina yoyote mpaka pale utapofata taratibu za serikali na kuruhusiwa kwa kupata vibali halali, kuanzia leseni ya vileo, leseni ya kulaza wageni na mengineyo. Kwa hiyo naomba kuanzia leo muda huu eneo hili nimelifunga.
Ngoja short time unafanya
Bai na miaka mingapi? Hamna short time wala ni sema huku tu watu, kuna baadhi ya watu wanapenda kila siku nifanyia chuki mimi. Wanakaa wanaunda kigonge, wanapeana pesa, wanakuja hapa kuja kufanya.
uchafu.
Hakuna uchafu, kuna uchafu gani huko? Hakuna short time hata moja. Nyinyi mmekuja wenyewe hapa mnaona kuna watu wanaingia. Toka muda ingekuwa sehemu ya short time, sehemu maalum inakuja short time toka muda mliokuja mpaka uwapa.
Ngojea kwanza sasa
Ingekuwa mtu kashakuja hata mara moja kuja kuulizia kule nini.
kule kumetandikwa na kutiwa udi, unataka
Kutani. Si wanaka, hakuna mtu yoyote aliyotia udi. Wao ndio wametia labda wenyewe tu wanaishi. Hii ni chuki tu binafsi wanataka kufanya.
ngojea, sio manapoishi mbali, kuna vyumba kule ambavyo vimetiwa udi na nini na nini vimetandikwa vizuri.
Vyumba vyao wenyewe, kuna mtu hapa anaolala? Vyumba vyao wenyewe, hakuna mtu anaoingia anaolala. Kama kungekuwa kuna gesi na sehemu za gesi, nendeni sehemu yote za gesi za nini. Kama mkiingia dakika 5 hamjaona mtu kaja na mpenzi wake au kaja na mke wake au kaja na mwanamke wake, mngeona. Toka jana mmekuja mpaka leo umefikia hatua hii, imefika hapa toka muda mpaka saizi. Yupi yuko wapi mlomuona?
Dalili zipo, wanakuja usiku hao kwa sababu
Eh? Yuko wapi? Njoo kae usiku. Wallahi na kwa pia Mwenyezi Mungu, njoo kae hapo usiku. Kuanzia hata saa 11 mpaka saa, kama utaona mtu angalau anaingia huko.
kwa hivyo au staff ndo wanalala mle.
Wenyewe wanalala, hakuna anaingia huko.
Kwani tumeonesha, tumeuliza hakujibu ali kama
Wameshindwa labda kujibu kwa sababu wanakuogopeni. Nyie watu wazima, wale watoto wataacha kwa tajibu nafikiri. Na lazima utamjibu, utamuuliza jambo kwa ukali. Lazima atapata hasira, atakuwa anaogopa na tete.
hakuna aliuliza kwa ukali, hakuna aliuliza kwa ukali, hakuna aliuliza kwa ukali.
Au utamuuliza lazima atakuwa anatetemeka, atajibu sivyo. Eh? Lazima kuna mtu hapo anaingiza. Mimi kibo ubagu cha mwanamume, kibo cha mwanamke.
Mke hakuna mpaka kati
Kila kitu kuna mpaka pale kumeziba hichi cha wanawake, hichi cha wanaume. Na nimeambia sasa ibe imefunguliwa leo, kwani wakaguzi wangapi hapa wanakuja?
hakuna mpaka. Ngojea kwanza, inatakiwa hivi choo cha mwanamme na mwanamke kuwe na mpaka, kuonekana hapa mwanamme akiingia chooni hamuoni mwanamke.
Eh, hawajaja hapa. Eh. Mimi sijafungua leo, toka alipofungua ibaa na wenyewe walikuja mwanzo, wao wakaguzi wakaja wakakagua na ndio wakanipa maelekezo, tukatengeza hivi katengeza hivi, wakaja mara toka mwaka 1910 na ngapi, elfu moja ile kabla 2000 baa iko wazi. Ushaona? Sijafungua leo. Na sio kama leo, wanakuja kaguzi kila siku, matatizo kila siku wananizulia. Mimi unavyoniona hakuna mtu asonijua kwa ajili ya matatizo chungu nzima. Hawa hao kila siku wanazua huko, wanapanga, wanakuja hapa, wanakuja kufanya.
Kwa hivyo kuhusu leo basi tuishi.
Wanatuma,
Kwa hiyo kuhusu leo unasemaje? Hatua hizo
Hilo silikubali. Kwanza nataka barua. Niletewe. Niletewe barua kwa sababu mimi ni mlipa kodi maalum na najulikana serikalini kote. Niletewe barua. Bi Fatuma 1 2 3, 1 2 hivi na hivi na hivi. Haiwezekani huko wawe hawajui, hapa watu wanafunga. Unafungaje? Kwa nini? Mimi si nimeuliza koti.
Kikawaida hawa wanatakiwa wanakuwa wanalipa fomu za maombi ya leseni. Wakitoka kulipa fomu za maombi ya leseni, wanatakiwa kuja kukaguliwa ili kwa ajili ya kupewa leseni ya biashara. Sawa? Wakati juzi, wakati tunakuja kufanya ziara ya ukaguzi, tukakuta hali si rafiki katika hii baa. La kwanza tumekuta taka zimerundikana ndani ya baa, lakini la pili tumeenda vyoo haviko sawa, lakini la tatu haijulikani store ipi, haijulikani vyumba vya stafu vipi ambavyo watu wanalalia. Maana kiurahisi hata wenyewe tukimuuliza unaweza kumlaza mwanao humu ambamo wanalala hawa watu, hataweza kufanya hilo jambo. Lakini chingine ambacho tumekigundua kwa upande wa halmashauri au baraza la mji kati, huyu anaendesha biashara ya vyumba. Sisi tunasema vyumba vya kulala wageni, lakini hana leseni yetu na taratibu haiko hivyo. Ukitaka kuanzisha hiyo biashara ya kulaza wageni unatakiwa uje ofisini kwetu, na sio vyumba vyote, kwa sababu kuna vyumba ukivuka hatutakiwi kuwa leseni na sisi. Kuna commission ya utalii wanasajili hivyo vitu, lakini kuna baadhi ya vyumba 10 kuja chini ndio tunatoa leseni sisi. Hasa hapa tumekuta room kama 5 na zote zina master. Zina kazi gani? Tunauliza, wanatuambia nyumba za kulala, leseni iko wapi? Kibali kiko wapi? Hawana. Kwa hiyo tumeamua kuja Kwa ajili ya kuchukua hatua katika. Mimi niwaombe tu kwa upande wa wilaya ya Kati, mbona watu wenzao wapo wanakuja, wanafata, wanaelekezwa, anawapeleka bodi ya vileo na wanasajiliwa na wanapata leseni zao vizuri tu. Na si baa hii, tumepita baa nyingi sisi na tumezikagua na tumewaambia panapotaka kurekebisha anarekebisha, bwana, ili upate leseni rekebisha kitu fulani, anarekebisha na anapoa leseni, lakini taratibu zifuatwe.